Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Khadija Kopa ameibuka hapa kwenye haya mafanikio ambayo Team Zuchu bwana wameyaposti kwamba haya ni mafanikio ya Zuchu ambayo kayapata tangu alipoingia au alipojiunga kwenye record label ya Wasafi. Nimekwambia kwamba wameyaposti haya ili kuwajibu wale wote ambao wanamwambia Zuchu kwamba atoke Wasafi, aachane kabisa na hiyo record label akaanzisha maisha yake kwa sababu ya matukio ambayo anapigwa na Diamond. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba Zuchu anatakiwa atenganishe kati ya mapenzi na kazi. Kwa hivyo akivuruga kwenye mapenzi amevuruga Zuhura, lakini Zuchu aendelee kuwepo Wasafi. Hata kama Zuhura akitoka Wasafi, lakini Zuchu aendelee kuwepo Wasafi. Zuhura akikorofishana na Diamond, Zuchu yeye abaki kuendelea kufanya kazi na Diamond. Unaona bwana. Kwa hivyo ya mashabiki waliokuwa wanamwambia kwamba Zuchu atoke pale, timu Zuchu ameamua kuwajibu kwa kuwapostia mafanikio ambayo Zuchu kayapata tangu ameingia pale Wasafi. Khadija Kopa ametia neno hapa na kuonesha kabisa kwamba haya mafanikio ambayo wameyaposti ni kweli ndo Zuchu ambayo yuko nayo. Mengine alishawahi kuyasema na nadhani ni yote haya ambayo wameyaorozesha hapa, Zuchu mwenyewe alishawahi kukiri kwamba ni kweli haya mafanikio yuko nayo. Tena juzi tu hapa kwenye Zuchu Imbeju Masterclass alitaja kwamba ana apartment, alitaja na viwanja, alitaja amemjengea mama yake, alitaja magari, alitaja anaishi pazuri. Vyote hivi Zuchu aliviongea mwenyewe. Kwa hivyo hapa ni wamefanya tu kuwakumbusha kwamba jamani, msiwe na haraka. Zuchu huyu mnaposema atoke pale Wasafi, tazameni mafanikio aliyoyapata tangu alipojiunga pale. Mnadhani ni kitoto? Hawezi kukurupuka tu kutoka. Wanasema cha kwanza ana apartment 2 Zanzibar, 2 ana apartment Dar es Salaam Masaki, 3 ana viwanja zaidi ya vitatu ambavyo ni Zanzibar na Dar es Salaam, 4 amemjengea mama yake ghorofa, 5 ana magari ya kifahari, lakini 6 anaishi pazuri, hata kama analipa kodi lakini ni anaishi pazuri. Sasa Khadija Kopa bwana akajitokeza hapa na kuweka emoji za moto, 1 2 3 4 5, moto moto sana, kuonesha kwamba ni kweli hiki ambacho wamekisema ni kweli ndo mafanikio ya Zuchu. Hiki ambacho wamekisema ni kweli ndo mafanikio alionayo Zuchu. Apartment 2 Zanzibar, apartment Dar es Salaam Masaki, viwanja vitatu Zanzibar na Dar es Salaam, amemjengea mama yake ghorofa, ana magari ya kifahari, lakini pia anaishi pazuri. Mama ametia comment hapa kwa kuweka emoji za moto kama wote. Kwa hivyo mama pia anaungana na hawa timu Zuchu kwamba Zuchu inabidi tu atofautishe. Mashabiki pia wanatakiwa watofautishe kwamba aliyekorofishana na Diamond ni Zuhura sio Zuchu. Aliyekorofishana na Diamond ni Zuhura sio Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ataendelea kuwepo pale Wasafi hata kama Zuhura akakorofishana na Diamond. Hiyo ni kitu ambayo Sallam SK Yaga anapenda sana kuitumia. Kwamba kipindi Diamond yuko na Zari kulitokea na scenario moja hivi, sijui ilikuwa ni location pale, ikatokea kwamba Zari akakorofishana na Diamond Platnumz. Sasa Diamond akataka kususa kuendelea na kushuti, kitu ambacho Sallam SK akamwambia hapana mzee, uliyekorofishana na Zari, aliyekorofishana na Zari ni Nasibu, Diamond bado tuko naye hapa kwenye kazi. Sasa wewe ndio utajua sasa utafanyaje. Lakini meneja anakuambia kwamba Nasibu ndo kakorofishana na Zari, alafu Diamond yeye bado tuko naye hapa kwenye kazi, alafu ni mtu mmoja. Sasa wewe ndio utajua utafanyaje. Sasa ndio hivyo hivi pia Zuchu hajakorofishana na Diamond. Zuchu uko safi kabisa na record label, Zuchu uko safi na Diamond, Zuchu uko safi na kazi. Lakini Zuhura huyo ndo kakorofishana na Diamond kwa sababu Zuhura ndo alikuwa kwenye mahusiano na Nasibu, au sio? Hapa huyu anasema jamani, magari watalii mbona magari ya watalii mbona hamjasema? Zuchu yuko nayo kule Zanzibar. Lakini pia hawajasema vitu vingi sana hapa. Hata mimi nimekumbuka baada ya huyu tu kutaja haya magari ya watalii, nimekumbuka kuna vitu vingi sana hawajavisema. Kuna kiwanda cha kushona kanzu.
Pamoja na baibui. Ana maduka ya kuuza kanzu pamoja na baibui. Lakini pia ana biashara ya kukodisha magari. Ana biashara ya kukodisha magari kwa wale ambao wote wanaohitaji kukodi magari kwa shughuli mbalimbali, harusi, matembezi binafsi na vitu vingine private na nini. Ana hiyo biashara. So huyu hapa anasema pia ana magari ya watalii, nadhani ndo humo humo pia kwenye hayo kukodisha magari hayo. Kwenye hiyo biashara ya kukodisha magari. Unaona bwana, lakini pia ana biashara ya nguo, matisheti sasa hivi anayo anasambaza. So yeah, unaona bwana. Kwa hiyo kuna mabiashara mengi tu ambayo yuko nayo Zuchu. Naona hawajataja hapa. Nadhani uongezee hapa. Saba biashara, ana biashara mbalimbali. Ukiachilia mbali na apartment mbili, apartment Masaki Zanzibar, viwanja vitatu amemjengea mama yake, ana magari, anaishi pazuri na ana biashara pia. Tuongeze kuwa na biashara pia mbalimbali. Huyu akaweka maemoji ya moto na kushukuru. Huyu anasema mashallah, huyu anasema mashallah, huyu anasema love this for the queen. More is coming your way baby girl. Huyu anasema kwamba akaweka maemoji ya makopa, huyu akaweka emoji ya makopa, huyu akanyosha mikono juu. Huyu anasema mashallah, hongera sana Zuchu. Hongera sana, hongera sana Zuchu. Akaweka maemoji ya makopa kama yote, akaweka maemoji ya makopa pia. Yeye anasema kwamba more success, more winnings, more awards, more babies, more blessings, more money. Afya nzuri, good health pamoja na happiness, furaha. Hawa ni mashabiki ambao wanamtakia mema sana Zuchu. Unaweza ukaona hapa more success, mafanikio tele, more winnings, mafanikio pia, au sio? More awards, mambo ya matunzo na nini, more babies, watoto, more blessings, baraka, more money, pesa, good health, afya njema na furaha tale kweli kweli.